Waziri Michael Kamau ametakiwa kufika katika korti inayosimamia kesi za ufisadi katika mahakama ya Milimani hapo kesho akiwa pamoja na maafisa wengine wawili wa wizara ya uchukuzi. Maafisa wa tume ya EACC, yani ile ya kupambana na ufisadi, wanadai kuwa Kamau ametoroka na kuzima simu yake tangu wikendi iliyopita. Wakati hayo yakiarifiwa, kamati ya bunge kuhusu uchukuzi imeanzisha uchunguzi kuhusiana na utata unaozingira halmashauri ya viwanja vya ndege humu nchini, yani KAA. Maafisa wa KAA wanakabiliwa na tuhuma za kutoa tenda ama zabuni, kumradhi, za kukodi mabasi ambayo yanagharimu shilingi milioni 60 kila mwezi. Zubeda Kome na anaarifu zaidi.
Makachero wa EACC wanasema wamekuwa wakimsaka waziri wa uchukuzi aliyesimamishwa kazi kwa muda Michael Kamau nyumbani kwake mtaani Lavington tangu jana, wakinuia kumkamata bila mafanikio. Makachero hao leo wameiambia mahakama kuwa Kamau hakuwa nyumbani kwake na kwamba hadi sasa simu yake imezimwa. Na ndiposa wakatuma ombi mahakamani wakiiomba kuagiza Kamau afike mahakamani Alhamisi. Kulingana na EACC, Kamau na maafisa wengine sita wa wizara ya uchukuzi walitakiwa kufika mahakamani leo, lakini wakakosa kufanya hivyo. Hakimu mkuu wa mahakama ya Milimani Lawrence Mugambi ameagiza Michael Kamau, Nicholas Ng'ang'a na Matemu Kithio kufika mbele yake Alhamisi kabla ya kuelekea katika jumba la EACC. Kamau anatuhumiwa kwa kosa la kutumia mamlaka visivyo.
Came here with a team.
Wakati huo huo, kamati ya bunge kuhusu uchukuzi imeanzisha vikao vya kuchunguza utata unaozingira ukodeshaji wa mabasi ya kusafirisha abiria katika uwanja wa ndege wa JKIA. Rais aliagiza uchunguzi huo baada ya kubainika kwamba mamlaka ya KAA ilikuwa imetenga shilingi milioni 12 kugharamia ukodeshaji basi moja kila mwezi. Mpango ulimaanisha kwamba shilingi milioni 60 zinatumika kukodi mabasi matano kila mwezi ya kubeba abiria wanapoabiri na kutua kutoka kwenye ndege uwanjani JKIA.
Who was twisting this tender committee to approve these things? In spite of their questions not being answered to their satisfaction, yet they still went ahead and approved. Thank you, Chairman.
When the award was given, the tender committee sat 9 times. And I think it was observed, I don't know, by Mheshimiwa Honorable Engineer here. And he said that why did it take that long? When there were questions they were asking. And therefore, there was need to set up a negotiation committee. Now, the first committee, I think Mugambi had already mentioned. The second committee was reconstituted and 3 other members were brought in. And it was on the basis of this committee where they considered quite a number of issues and eventually agreed with the evaluation and awarded to Relief and Mission.
Kaimu mkurugenzi mkuu wa KAA Yatich Kangugo alieleza kamati hiyo kwamba pendekezo la kamati ya ushauri la kutaka mchakato wa utoaji tenda kusitishwa kwa kuwa ulikuwa unagharimu pesa nyingi lilitupwa na kamati ya utoaji tenda iliyodai kamati ya ushauri ilikuwa ikikiuka mamlaka yake.
Can you confirm to this meeting that these buses are duty-free, and if not, do you have exemption from Kenya Revenue Authority?
We don't have information by this concessionaire. And what we've done, what we can do, Chair, is that we can easily, because we have very good relations with the KRA, we should be able to get that information.
Uchunguzi huo ukiwa bado unaendelea, afisi ya mkurugenzi wa mashtaka imefunga kesi dhidi ya maafisa wanne wa KAA kutokana na ukosefu wa ushahidi. Maafisa hao walikuwa wanakabiliwa na tuhuma za matumizi mabaya ya mamlaka wakati wa utoaji tenda ya ujenzi wa kituo kipya cha kupokea abiria katika uwanja wa JKIA. Zubeida Koome, KTN Leo.